Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba ligi ya NBC Tanzania inaendelea na mambo yanazidi kuwa mengi. Matukio ni asubuhi, jioni, kila mchezo ukichezwa. Leo Yanga ikicheza basi tegemea matukio kuwa mengi, Simba ikicheza matukio ni mengi, Azam ikicheza matukio ni mengi. Kila timu ina mambo yake, lakini hizi timu kubwa tatu, Azam, Simba na Yanga, ni timu ambazo kila zikicheza matukio makubwa lazima yaweze kuibuka. Mara baada ya matukio ambayo yametokea siku ya jana, juzi na juzi yake, niseme Haji Sunday Manara amekuja na jipya. Nikukumbushe kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye amepita katika timu ya Simba katika vipindi tofauti tofauti, lakini pia mchezaji huyo amekuja kuuzwa katika timu ya RS Berkane ya nchini Morocco, lakini kwa sababu ya mazingira, vyakula na mambo mengine kadha wa kadha vinafanya kwamba Clatous Chota Chama aone hana haja ya kuendelea kubaki ndani ya RS Berkane chini ya kocha ambaye amepitia AS Vita ya DRC Congo. Yaani niseme ni kama anakosa nafasi chini ya kocha Florent Ibenge. Ni kwa sababu ya mazingira na mambo mengine kadha wa kadha. So kuna story ambazo nadhani tumekuletea kwamba anataka kuvunja mkataba na kuna probability kubwa ya Clatous Chota Chama kurejea katika ligi ya NBC Tanzania kwa msimu huu 2021 2022 kupitia dirisha dogo ambalo hivi punde litaanza. Sasa Haji Sunday Manara na leo amethibitisha tena kwamba Clatous Chota Chama anakwenda kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, huku akidhihirisha kwamba kwa sasa wako katika taratibu za mwisho za uhamisho wa kimataifa yani ITC. So muda sio mrefu atatambulishwa ndani ya Yanga. Nikukumbushe kwamba dirisha dogo muda sio mrefu litafunguliwa, kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Ameposti picha yake kama ambavyo inaonekana na chini ameambatanisha na caption ambayo inasomeka hivi: nchi tutaisimamisha sasa hivi au baadaye, Dadek. Okay, biashara tushamaliza na hapa Hersi Saidi yani at Kamil 88 ndio anashughulikia ATC. Oh, sorry, ni ITC. Ndivyo alivyoandika Haji Sunday Manara na akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Jana mliongopewa nini vile? We are Yanga, home of champion. Sijui nifanye press au niseme umuhimu alafu wala haturingi. Anaweka emoji za kukera. Jana Simba Sports Club alisema pesa wanayo, uwezo wanao, nia wanayo, mchezaji yoyote wakimtaka ataweza kuja Simba, hata kama ni kumrejesha Chama kupitia mkutano wao mkuu uliofanyika siku ya jana. Sasa Haji Sunday Manara anazungumzia tena ule mkutano kusema hivi, jana mliongopewa nini vile? We are Yanga, the home of champion. Sijui nifanye press au niseme umuhimu alafu wala hatulingi. Mara baada ya posti ya Haji Sunday Manara, comment nyingi sana sana zikizungumzia ujio wa Chama ndani ya Yanga. Nitaomba nikusomee comment moja na nyingine tujue kinachokuendelea. Comment ya kwanza ni huyu anaitwa Ombeni Simba, ameweka emoji za kucheka na kusema hivi, huna lolote, haututoi kwenye reli msukule, ati Haji Sunday Manara karibu tena baadaye. Anaweka emoji za kucheka. Akilimari Makame 21, shabiki kindakindaki wa Yanga, anasema hivi, Chama, anaweka emoji ya kucheka ati Haji Sunday Manara. Akilimari Makame 21 anasema hivi, oyo, alafu anaweka emoji za kucheka ati Haji Sunday Manara. Habib Othman Big ni shabiki wa Simba kindakindaki, nadhani tunawafahamu wale mabigi wa Simba. Anasema hivi, acha kutuaminisha kwenye vitu vizuri, sisi bado tunaenjoy na clip ya goli la kipa wewe. Kwamba sisi bado tunaenjoy na clip ya goli kipa wewe. Anaweka emoji fulani hivi za kupunga mikono. Lakini pia P-Boy Msafi anasema hivi, sigara wacha bro, ndo maana plani za kutupotezea story ya penalty ya mchongo hapo, ushaambia matajiri tulia, mimi ndo master wa kubadili upepo. Lakini pia nikimalizia na comment za mwisho mwisho, huyu anaitwa Official Katotori anasema hivi, fanya press bwana. Ramadhan Zwala anasema hivi, deal done. Lakini pia huyu anaitwa Umbea Daire anasema hivi, semaji letu Yanga Arena anasema hivi, imeisha hiyo. Kasanga 4 anasema he he yes. Huyu anaitwa Nakdi FX anasema hivi, labda unazungumzia Chama wa Buguruni. Lakini pia huyu anaitwa Johnson Hosea 18 anasema hivi, huna lolote wewe, takataka isiyooza, mnywa mataputapu wewe, nguruwe pole. Comment ya mwisho kabisa ni huyu anaitwa The Sex Penstevi Kidi anasema hivi, sawa, ila Chama Kwa sasa ni mchezaji wa kawaida tu. Ndio ujio wa Chama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ndani ya Yanga. Haji Sunday Manara anatamba kwamba Yanga wala hawalingi na wanakwenda kumpata Chama, na tayari ITC yake, yani uhamisho wa kimataifa, ndio wako kwenye kumalizia malizia hivi. Na ukiangalia anayeshughulikia swala la usajili ndani ya Yanga ni Engineer Hersi Said. So anasema kwamba Engineer Hersi Said yuko anamalizia mambo ya ITC. So kupitia dirisha dogo la usajili Chama anatua Yanga. Je, unahisi ni kweli au ndio hivyo Haji Sunday Manara anataka azime mkutano wa Yanga, mkutano wa Simba mkuu aliofanya siku ya jana, lakini pia na penalty inayodaiwa, penalty ya mchongo mchezo wa juzi Namungo dhidi ya Yanga. Je, kupitia komenti hizo, posti ya Haji Sunday Manara na ujio wa Chama ndani ya Yanga, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.